Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa usalli wa usallim ala mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji, nimerudi tena kwa mara nyingine na nakuomba uweze kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata hali na harakati na tiba pindi zinapochipuka. Na unapolifanya hilo ni kuisongeza dawa hii mbele ili utuwezeshe na kutupa nguvu ya kufanya mengi ambayo yatakuwa yanawafikia Waislamu. Leo hii tuko katika mti ambao tunaweza sema uko mbinguni na vile vile mti huu umemea ardhini, ambao si mti mwingine ni shajaratu sidri, mti wa mkunazi. Mti huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuotesha kule mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda safari yake ya Mi'raj kule, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Sura An-Najmi kwamba alimuona Jibrili kwa mara nyingine, na sehemu aliyomuona inda sidratil muntaha. Alimuona katika mti huu wa sidri ambao uko kule mbinguni, na vile vile na sidri ile ile ni mti ambao tupo nao ardhini. Huu ni mti wa maajabu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupa uwezo mkubwa, uwezo wake wa kuweza kutibu wewe mwanadamu. Na miti mingineyo pia vile vile ina tiba zake, lakini mti huu ni miongoni mwa miti ambayo imetajwa ndani ya Qur'an kama vile kina zaitun na miti mingineyo iliyotajwa katika Qur'an. Ama leo hii andamana nami uweze kupata faida za mti wa mkunazi. Mti wa mkunazi una uwezo mkubwa kwa taufiki yake Allah kuweza kutibu masala ya sihri, ambayo sihri hii inatokamana na ngozi ya mwanadamu. Yoyote ambaye atajipata na maradhi ya ngozi kama vile upele, kama vile kutokwa na vidonda katika mwili, kama vile kutokwa na vidonda katika nywele, kama vile kutokwa na vidonda katika sehemu za siri na upele na maradhi mengine ya ngozi, ambayo maradhi yale, ushauri wa kwanza tuna ushauri au tunamshauri mtu huyu amuone daktari aweze kutibiwa katika masala ya kispitali. Akiona hali hii imekuwa bado ni nzito, basi hatuna sehemu nyingine, basi ni kuigeuza shilingi upande mwingine ambayo ni sihri. Na ikiwa ni sihri, njoo katika mti huu uweze kuchuma majani yake, na katika sunna unayachuma namba ya witri sawa sawa, ni 3, ni 7, ni 5, ni 11, hata 99, hata 1001. Upate jiwe uyaponde katika jiwe, jiwe moja liwe chini, jiwe moja liwe juu, uweze kuyaponda majani haya mpaka yalainike, na uyatie ndani ya maji na uweze kuogea maji kama hayo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukupa shifa kwa taufiki yake. Allah hubainisha kwamba mti huu ni moja katika tiba kubwa za sihiri. Na vile vile unaweza chukua mti huu ukayaanika majani yake, ukayaponda powder yake, ukaichanganya ima na mafuta ya zaitun, ima na mafuta ya habba sauda, na hata mafuta ya nazi, na akawa mtu mwenye maradhi haya akawa ni mwenye kujipaka. Na vile vile poda yake mtu anaweza kuchukua kijiko kikubwa cha chakula akachanganya na maji ya moto kama lita 10 au zaidi ya lita 10, akaweza kutia unga huu na akaweza kuoga, na biidhnillahi sihri ile inaweza kuondoka. Na vile vile anaweza kunywa na sihri ile pia ikawa iko kwenye tumbo ikaweza kumwondokea. Na maua haya ya mti huu, maua ya mti huu wa sidri ni maua ambayo yana harufu, na hii harufu yake pia inamuudhi jini. Kwa wale wasomaji wa rukia, anaweza kuyakusanya maua haya akayatia katika mfuko, na yule jini akawa ni mkaidi kutoka au kupanda, akawa ni mwenye kumvisha yule mgonjwa mfuko katika pua yake, na biidhnillahi harufu ya maua haya ikawa ni yenye kumuudhi na kumuumiza jini yule, na akawa ni mwenye kwenda zake. Kwa hiyo huu ndio mti wa mkunazi, na ni mti ambao tumezungumza awali uko mbinguni na vile vile uko ardhini, na ndiyo tiba kubwa Inayotibu maradhi ya sihiri. Ikiwa una maradhi yoyote ya kisihiri ya ngozi, basi utumie mti huu uweze kukufaidisha kwa namna moja au namna nyingine. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hili tunalolifanya atuwekee katika mizani ya hasanati zetu yauma alqiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.